Hallelujah.
Hata kama ni kijana wa kike, Mungu kama amekubariki kikazi, jiwekeze, weka vitu vyako vizuri, panga.
Amen.
Kijana wa kiume akija anajua kabisa kweli huyu ni binti alikuwa na akili. Lakini wewe hela zako unamalizia tu kwenye makeup. Unamalizia tu kwenye vigauni, kwenye viatu basi. Au bana, nilikuwa nafanya kazi, huna chochote. Weka misingi. Mbona sisikia amen kwa vijana, sisikia amen kwa. Kwa hiyo ile nawaandikia vijana ndio wenye nguvu. Nguvu ya maombi sawa, nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini pia na nguvu ya fedha.
I pray that you to have a power of money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi naelewa ninachokwambia.
I really understand what I'm telling you.
Kizazi tulicho nacho ama nyakati tulizo nazo.
This time that we are having,
ni kweli una Roho Mtakatifu ndani na una Mungu ndani.
It's true that you have Holy Spirit and you have God inside you.
Lakini kama huna fedha,
but if you don't have money,
utateseka sana.
You'll suffer a lot.
Mimi nakwambia.
I'm telling you.
Fedha ina nafasi yake pia.
Money has its own position.
Japokuwa sio jawabu la mambo yote, lakini ina nafasi yake kwenye maisha ya mwanadamu.
It has its own position.
Mungu ndio jawabu la mambo yote.
And God is answer for all things.
Lakini fedha pia ina nafasi kwenye maisha ya mwanadamu.
But money has part in your life.
Mimi nakwambia.
And I'm telling you.
Kuna wengine hawana nguvu ya Mungu.
There are people who don't have power of God.
Hawana upako wala nini.
They don't have even anointing.
Lakini wana nguvu ya fedha.
But they have a power of money.
Na wanapasua wanaenda. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sawa, uwe na Yesu moyoni.
It's true that you have Jesus in your heart.
Uwe na akili kichwani.
You have a good mind.
Lakini uwe na mzigo kwenye pochi.
But also have something in your pouch. Money.
Hauwezi kwenda kula chakula hotelini.
You can't go to an hotel
ukamaliza kula chips kuku
and you eat chips kuku,
alafu ukamwambia piga magoti nikuombee,
and then you just tell them to kneel down and pray for them.
Wao ukimaliza tu wanaletaga daftari, wanaletaga kitabu chao.
Or when you finish you have a you request for a book.
Hapa juu wamebandika M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money wameandika afu wanakuletea. Alafu wakikuletea hawana habari, wamekuweka kwenye meza afu wanaendelea na mambo yao. Wanaweza kuuliza, "Vipi chakula umekipenda eh?" Wewe, nimekipenda sana. Hapo hamna cha rika basaya wala rika rika. Hapo ni mzigo.
So at that position you have to pay.
Fungua kile kitabu chao, utachokutana nacho ni bili.
So whenever you open the book you'll find your bill.
Hawa hawahitaji maombi.
They don't need prayers.
Hawa wanahitaji fedha.
They need your money.
Mkristo,
As a Christian,
toka, katafute fedha.
go, Go and look for money.
Biblia inasema,
The Bible says,
inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia. Anasema ombeni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maana kwa kila aombaye hupokea, tafuteni nanyi mtaona.
Amen.
Unaomba sawa,
You pray is true,
lakini nenda sasa ukatafute.
But now you have to go and look for money.
Toka.
Go and look for money.
Kuna vitu havihitaji maombi.
There are things that they don't need prayers.